Nilikuwa naitwa Shamsa, lakini namshukuru Mungu kwa neema ya jina jana. Sasa hivi naitwa Dorcas.
Pe Yesu makofi mazuri sana kwa ajili ya Dorcas.
Clap your hands for Jesus, for Dorcas.
Na ukitaka kujua maana ya Dorcas, soma Matendo ya Mitume 9:36 na Mungu akubariki.
Sawa.
Nina shukrani nyingi sana, lakini kwa leo nitatoa kwa ufupi shukrani 10 tu. Kwanza, namshukuru Mungu kwa neema ya kudumu kwenye hii madhabahu miezi miwili bila kuhama, bila kufuatilia ibada zozote online.
Aya, mpe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Kwa wale watu wanaohama makanisa watanielewa ni nini.
Church tours.
Yes, mimi nilikuwa naenda ibada moja asubuhi, nyingine jioni, hata nikipata usiku naenda.
Wasafiri wa makanisa.
Nilikuwa siendi kufuata miujiza, nilikuwa naenda kufuata ile uwepo wa Mungu ambao nimeupata hapa.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba na mama. Leo nimemuona mama kwa karibu, japo namuonaga kwenye ndoto baba akinifanyia deliverance na mama akiwa anaimba nyimbo za kuabudu hapo pembeni. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo, na pia namshukuru Mungu kwa kibali cha kusimama hapa madhabahuni kwangu sio jambo dogo.
Pe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Namshukuru Mungu kwa neema ya wokovu. Toka nimeokoka, kwanza kabla sijaokoka nilikuwa nikija nikifika pale njia ya kuingia hivi kuna lile bango la baba. Nikiliona lile bango naanza mdomo unajaa mate, yani nakuja natema mate mwanzo mpaka mwisho wa ibada. Nikamuuliza mtendakazi, hii ni nini, mbona natema mate sana? Akaniambia ni vifungo vinatoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi vifungo vyote vimetoka.
Shangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Jambo lingine?
Another thing.
Namshukuru Mungu kwa neema ya ubatizo, na pia namshukuru Mungu kwa karama ya kunena kwa lugha. Kuna siku baba alisema shikaneni mkono, kila mtu amuombee mwenzake neema hiyo karama ya kunena kwa lugha. Ninamshukuru Mungu yule mama alionishika mkono siku ile nilianza kunena kwa lugha. Japo nilikuwa siamini, nilikuwa naona kama najinenesha, lakini jana baada ya kubatizwa pia nilinena kwa lugha. Namshukuru Mungu.
Pe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Baba alifundisha akasema usijineneshe.
Daddy told, do not make yourself
Yes.
Usijijaze Roho Mtakatifu.
speak in tongues. Do
Yes.
Bali tunajazwa Roho Mtakatifu.
not fill yourself with the Holy Spirit, but we are filled by the Holy Spirit.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Huu ni ushuhuda mkubwa.
Clap your hands for Jesus. This is a great testimony.
Ushuhuda mwingine?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hawa ni watoto wa kakaangu na wameokoka siku ya Jumapili. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kuwaokoa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa wawili hawa hapa. Walikuwa hawaoni siku zao za heshima toka mwezi wa pili mwaka huu. Lakini Jumapili walivyoamua wao kwamba tunataka na sisi tuokoke unaposali. Wananiita mama kwa sababu hawa mama hao wawili wa kule mama wao wamefariki wakiwa bado wadogo, mwaka mmoja na miaka miwili. Kwa hiyo mimi ndio niko kama mama yao. Kwa hiyo wakaniambia tunataka tukaokoke na sisi. Waliposema tu kuokoka, wakati wanatoka nyumbani, huyu mmoja alianza kuona siku zake na mwingine alipofika madhabahuni akaona na yeye pale.
Mpe Yesu makofi ya heshima.
Clap your hands for Jesus.
Ninamshukuru Mungu, hawa wawili wa hapa walikuwa wanatumika kwenye nguvu za giza. Baada ya kuja hapa na kuamua sasa rasmi nataka nisimame na Mungu nimjue, maana niliandika shida zangu zote nikaweka madhabahuni, nikamwambia Mungu hizi shida sio za kwangu, ni za kwako. Kwa hiyo mimi ninachotaka, nataka nitulie, nikufahamu na nikujue wewe. Baada ya kurudi nyumbani ndio huyu mmoja ananiambia kwamba mama, leo acha tukwambie tu ukweli. Sisi huwa tunafanya hivi na hivi na hivi na tunatumika, na mwenzangu mdogo wangu anatumika lakini yeye hajui. Huyu mmoja huyu wa katikati alikuwa anafanya makosa makubwa sana, yani makosa ambayo siwezi kuyasema, na ukimpiga lazima uumie. Yani mimi nawapigaga na waya zile USB. Kwa hiyo ukichapa lazima ujichape wewe mpaka ukapate haja ndogo ndo unakuwa sawa. Sasa nikaona sasa mimi
Wewe unachezea uchawi. Wameshakwambia kuna wanatumikishwa.
Play with witchcraft.
yes.
They're being used.
So wanafanya ujeuri, wanajua kwamba huwezi kumfanya chochote.
They're arrogant and you can't do anything.
Wewe je, kuona mashuleni kuna watoto walikuwa ni watukutu na ni wajeuri?
They're very arrogant children.
Ambia mwalimu niguse uone. Mwalimu akimchapa usiku anamtokea na mnyonga kwenye ndoto.
When the teacher, they come in the night and strangle.
Ana ujasiri kwa sababu kuna kitu anakiamini anacho na anakitumikia.
They're confident because they know there's something they have and they're serving.
Sasa mimi nikawa naogopa kumchapa japo ana makosa mengi, kwa sababu ukimchapa lazima uumie. Akaja rafiki yangu, sikuona amekosa, nikamwambia rafiki yangu, sikumwambia kama ataumia. Nikamwambia hebu nisaidie kumshughulikia huyu.
Ukampasia kibangala.
Yes.
You passed the burden.
Yaani naongea ili wazazi mjifunze kwamba sio kila mtoto akikosea ni kupiga, inabidi tushughulike nao kiroho zaidi.
Safi. Mpe Yesu makofi mazuri.
Very good. Clap your hands for Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Kwa hiyo mimi rafiki yangu akaniambia leta waya hapa, nikampa waya. Akaanza kumpiga, alijipiga kidole nusu kivunjike. Alijipiga kidole akasema mimi sitakaa nimguse tena huyu. Kwa hiyo namshukuru Mungu toka ameokoka sasa hivi na amebatizwa. Kwa hiyo sio mtumwa tena wa nguvu za giza.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Leo familia zikatembelewe.
Clap your hands for Jesus.
Kama kuna uchawi kwenye familia, watu wakombolewe kwa jina la Yesu aliye hai.
May your family be visited. If there is witchcraft in your family, people should be saved in the name of living Jesus.
Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya huyu hapa. Huyu alikuwa ni mbea hatari. Yaani huyu kila habari ya mtu anayo huyu. Lakini nashukuru Mungu ameokoka na amebatizwa na sasa hivi anaomba vizuri sana. Bado mawili. Huyu alikuwa anaumwa moyo toka amezaliwa. Na jana tulitoka nyumbani kwa mguu mpaka tukafika hapa. Alikuwa hawezi kwenda umbali hata kutoka hapa mpaka mwisho wa kanisa, alikuwa hawezi.
Alikuwa na ugonjwa wa moyo.
Ana hema, yes.
He had a heart problem.
Amezaliwa nao.
Amezaliwa nayo.
She was born with it.
Hapa unapomwona ana miaka 18. Kwa hiyo alikuwa ana hema sana, hawezi kufanya kazi ngumu, yani hivyo alikuwa mdhaifu. So
Aliambiwa ana shida gani? Alikuwa na tundu kwenye moyo, alikuwa na nini?
What was the problem?
moyo ulikuwa na uvimbe wanasema.
Did she have a hole in the heart?
Kwa hiyo jana nikamwambia leo utatembea kutoka hapa mpaka madhabahuni na ndio utakuwa mwanzo wako na mwisho wa kuumwa moyo. Kwa hiyo tulitoka nyumbani, kutoka nyumbani mpaka hapa tulitoka saa 1, tulikuja kufika hapa saa 3. Alipumzika mara 6 baada ya kuona kanisa hivi na alipona pale pale. Na alipoenda kubatizwa mpaka leo. Leo tena tumetembea kutoka nyumbani mpaka hapa. Ni mzima wala hatujapumzika popote.
Pesa kwa agano la uponyaji liloko mahali hapa.
Clap your hands. The covenant of healing in this place, even if hands are not laid on you, God will heal you.
Hata kama hujawekewa mkono, Bwana atakuponya. Wewe uliye mgonjwa, iamini neema ya kwamba umekanyaga ardhi ya uponyaji yenye agano la kuponya kila magonjwa katika jina la Yesu.
The one who is sick, believe in the grace that you have stepped on the land of healing and the covenant of healing all kinds of diseases.
Mpe Yesu makofi ya heshima na utukufu.
Clap your hands for Jesus. Honorable claps.
Shuhuda yangu ya mwisho sasa, baada ya Jumapili hawa kuokoka, Jumatatu baba yao akiwa kazini, baba yao mzazi akiwa kazini, alisukumwa na forklift huko kazini kwao. Ilikuwa ni saa 10 jioni, nikapigiwa simu na mdogo wangu ambao anafanya kazi ofisi moja lakini vitengo tofauti. Akaniambia, dada, kaka anakata roho. Nikamwambia umesemaje? Anasema damu ni nyingi sana, amesagika sagika, atazamiki, anakata roho. Nikamwambia hapana, hatakufa. Kwa sababu nakumbuka jina lake liko hapa madhabahuni katika yale majina ya familia na lenyewe liko hapa madhabahuni. Hawa watoto walikuwa nje. Nikamwambia Mungu, mimi naenda kuambiaje hawa watoto? Wameokoka jana, nimewaambia wamekukimbilia wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Leo hii jana wameokoka, leo baba yao afe kweli. Mama yangu kule kijijini ni mlokole. Unajua walokole wanadharauliwa kama haya mavijiji ambao wanaabudu sana mizimu. Yaani mama yetu sisi ameokoka, ni mwanamke ambaye anaonekana, yani sisi tunawaonea ambao hawajaokoka huruma, wao wanatudharau. Kwa hiyo mamangu yani huwa anadharaulika sana. Nikamwambia Mungu, tarehe 8 mwezi wa kwanza mamangu alimpoteza mtoto wake wa kwanza, first born. Jumatatu ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 6, mtoto wake wa pili. Nikamwambia Mungu hapana, hii sio sawa. Nikatoka nje, hao watoto walikuwa wako nje. Nikamwambia kwanza mchana niliwaambia mmeshaokoka sasa mnaingia kwenye ulimwengu wa vita. Ni maombi muda wote. Muda wote mdomo unatakiwa ucheze ukilitaja jina la Yesu. Nimefika nikawakuta wamekaa, nikamwambia nyie njooni hapa. Nikamwambia niliwaambiaje asubuhi? Akaniambia ulituambia tukiokoka kuna vita. Nikamwambia sasa kuna vita, baba yenu anakata roho huko.
Hebu mpigie makofi huyu dada, ana imani sana huyu.
Clap your hands for this lady. She has a great faith.
Mpigie Yesu makofi mazuri sana wewe.
Clap your hands for Jesus.
Sasa huyu binti mweupe akasema hatokufa kwa jina la Yesu. Nikamwambia safi sana, njooni ndani. Tukafika ndani. Kwanza nilipopewa tu taarifa niliweka kindege kwamba baba alisema tutafute neno la Mungu, tusitafute maneno ya wanadamu.
Kai, hebu mpe Yesu makofi mazuri kwa dada ana imani.
Clap your hands for Jesus. This lady has faith.
Hebu na wewe uwe na imani kwa ajili ya familia yako leo.
Let you also have faith for your family.
Umwambie shetani inatosha.
Tell the devil it's enough.
Maonevu haya yanatosha kwa jina la Yesu aliye hai.
This torture is enough in the name of living Jesus.
Safi sana.
Very good.
Nikamwambia sasa mshukuruni Mungu kwa ajili ya baba yenu. Tukamshukuru Mungu sana. Nikamwambia muombeeni rehema, tukamwombea rehema. Nikamwambia sasa tuanze kuvunja roho za mauti, tukatae hatokufa. Tuliomba karibia lisaa lizima.
Tulipomaliza tukaanza kuimba nyimbo za kuabudu kwamba Mungu wewe unaweza. Tulikuwa tunaimba afu tunalia kwa uchungu mkubwa. Hapo sijamwambia mtu yoyote. Baadaye tulipomaliza kuimba nikatoa kindege, nikampigia mchungaji wangu wa zone, nikamwambia pastor, jana watoto wameokoka, baba yao amepata ajali. Akaniambia wala usijali kwa sababu wameokoka, neema ya madhabahu itawatetea. Tukasema amina. Sasa baada ya hapo ndo nikawasha simu, mdogo wangu yule alioniambia mwanzo kwamba amepondeka pondeka kabisa afai, akanipigia, ambia dada, kiukweli amesagika tu mguu na mkono. Nikamwambia okay sawa. Tukaingia tena kwenye nyimbo za kuabudu. Hapo sijampigia mtu, bado tuko tunadili na Mungu tu. Tukaimba sana. Tulipomaliza sasa ndo nikatulia. Nikamtafuta mama, nikamwambia mama, mwanao huko hali ni mbaya. Akaniambia Mungu wangu, msimwambie mtu yoyote, wataudharau wokovu wangu. Kwa sababu unajua watu wanavyosema haina shida, lakini endelea kumtumaini Mungu, hakuna kitakachotokea. Namshukuru Mungu, kesho yake nilienda hospitali ile ambayo alilazwa kwa ajili ya kupewa first aid kwa ajili ya kumhamishia Muhimbili. Walimpiga x-ray, hajavunjika sehemu yoyote.
Usicheze na maombi, cheza na kila kitu lakini usicheze na maombi wewe.
Do not play with prayer. Don't play with everything, but don't play with prayers.
Pe Yesu makofi ya heshima. Kwa Yesu kunalipa.
Give Jesus honorable claps.
Nasema kwa Yesu kunalipa.
To Jesus there is payment.
Inalipa kuwa na Yesu.
It is worth it to have Jesus.
Sasa yule dereva ambaye alimchukua kakaangu kumpeleka hospitali, huyo ndo alitoa kali. Kwa sababu dereva amefika pale amepaki gari, akaambiwa hebu toa hiyo gari umeipaki njiani ile ambulance zipaki. Yule dereva anatetemeka, anaambia mimi nani amekuja na gari? Anakuambia mimi sijui nimezungukaje kwenye makontena yale kumleta mpaka hapa, sijui nimepitaje roundabout. Yaani mimi sielewi nimefika hapa, mimi hiyo gari sijui imefikaje hapa. Nikamwambia huyo ni Yesu mwenyewe, maana tulimwambia wakati mnapiga simu alikuwa amelala chini anatoka damu kitegemea kwamba atakufa. Sisi tukamwambia Yesu, tukaita na neema ya madhabahu, Mungu wa Evangelist Daniel, tukamtuma, ameenda kumchukua mwenyewe na kumpeleka hospitali. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kaka yangu sasa hivi anaongea. Mara kwanza walisema watamfanyia operation, maana taya ndo zilipata shida, wakasema watamfanyia operation ya taya. Sasa hivi madaktari wanaingia na kutoka, mara hatutamfanyia, tutamwekea tu kichuma. Sasa kwa sababu leo niko ibadani na leo ni ibada ya familia, hatowekewa taya wala chuma na atatoka.
Sijui wewe unaiwazia nini familia yako.
I don't know what you're thinking about your family.
Halo, halo, amsha imani, amsha imani, amsha imani.
Raise your face, raise your face.